Okay, this is TZ Time Online TV na mimi ni DZ Queen, na leo tumefanikiwa kuonana na baba mashuhuri ambaye anaitikisa sana series pendwa kabisa ya Uhuru, na kuna wengi sana ambao tayari wameshamuongelea back then, ila leo tumepata nafasi ya kuonana naye, naye ataongelea mengi kuhusiana na yeye, Bwana Majaliwa. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama hii, basi hii ni TZ Time Online TV na tuko na Bwana Majaliwa, baba ambaye ana misimamo yake kwenye tamthilia ya Uhuru. Baba, heshima yako.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na amani, yeye ndo mjuzi wa kila jambo, na nashukuru kupata fursa ya kuwa na kichombo cha online TV.
Asante. Wengi wanakufahamu kwa jina la Bwana Majaliwa, Baba Majaliwa, mwenye heshima zake, lakini kwa jina halisi ambalo inawezekana kwa nyuma ulikuwa unalitumia sana, nazungumzia kabla hujaingia kwenye Uhuru, ulikuwa unalizungumzia, I mean unatumia hilo jina na baadaye mpaka watu wakaja kukutambua. Ni jina gani ambalo unafahamika sana?
Kwanza jina langu la kuzaliwa naitwa Salum Khamis Abdallah Mlete, lakini ninatumia majina mengi tu kwa sababu sisi wakazi wa, mimi ni mkazi wa Unguja, Unguja Ungujani, Pemba Upembani, Zanzibari Muembe, Maskati Mtende, Zanzibari Karafuu. Natumia jina langu naitwa Big Daddy, Big Mahela, Big Professional, mtu wa watu, PDJ Top 8 kwa kuwa niko juu.
Huyo ndo Bwana Majaliwa. Najua wengi hamko surprised sana kwa sababu mnajua ni nini ambacho huwa anafanyaga. Tuongelee tasnia yako toka ulikotoka mpaka hapa. Najua kuna zingine nyingi ambazo ulishawahi kuzifanya, tamthilia ambazo ulikuwa umewahi kufanya nyuma, lakini pia unaweza ukawaambia Watanzania ambao wanakutazama kwa sasa hivi, kwa sababu wengi wamekufahamu kupitia tamthilia ya Uhuru. Tamthilia gani ambazo ulishawahi kufanya kabla hujafika kwenye tamthilia ya Uhuru?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumehangaika kufanya makazi mengi tu ya tasnia hii ya filamu. Tumeshuti, tumetengeneza sinema moja inaitwa Ramazan Karim Zanzibar. Nafikiri watu wengi washaiona. Nimecheza tamthilia moja inaitwa Taharuki Zanzibar, ilikuwa inarushwa na ZBC. Nikacheza tamthilia moja inaitwa Kwa Nini Why. Hiyo ndio ilinipa kiki kubwa sana mpaka madirekta wakubwa duniani wakina Niresh wakachungulia ZBC wakaona kwa hiki kitu tunaweza tukamtengeneza huyu mtu, tunaweza tukamuumba, tukamtengeneza, tukamsanifu akaja kutumika. Kwa kweli Mwenyezi Mungu kaiona hilo na Bwana Niresh kafanya vitu kama hivyo. Kwangu mimi Niresh kama marehemu Ruge, baba mzazi kwa hapa Tanzania bara, kanifikisha pahala ambapo ninastahili na pahali pa kuonekana, na nikishirikiana na madirekta wangu wakina Jackson Kabiriji, kuna wakina Lesi, kuna wengine wengine, kuna ma casting manager wangu wakina Marlon, kuna makamera wangu ambao wananitengeneza kina Tanda, kuna wakina Patrick na wengineo. Nikisema niwataje mmoja mmoja siwezi kuwamaliza, lakini kuna mtu anaitwa Sungura, huyu ni editor wangu, nampenda sana huyu mtu, namkubali 100%, na ushirikiano wa wasanii wenzangu wakina David, kuna wakina na wengi sana wakina Fahadi, kwa sababu lazima hizi tasnia hii haina mwenyewe, lakini wakikuona unaenda hivi lazima mtu anakuelekeza 1 2 3, tunasonga mbele.
Okay. Kuna watu wengi sana wamekuwa wakiconfuse. I don't know, tunaweza kusema kuconfuse, lakini pia tunaweza kusema wanawachanganya between wewe na Majuto. Wanasema late Majuto, yani kama wanakuona wewe kwa sababu yeye hayupo kwa sasa, lakini pengo lake lipo, lakini baada ya kukuona wewe wanahisi kabisa kuna vitu ambavyo unavitoka kutoka kwake. So unawaambia nini Watanzania kuhusiana na swala hilo? Je, kuna ukweli wowote kwamba unakopi kutoka kwake au kuna vitu vichache ambavyo unaviongeza kutoka kwake ili uendelee kuleta radha Tanzania?
Watu wanashindwa kuelewa. Mimi nataka niwe zaidi ya Majuto, kwa sababu kwanza Majuto namheshimu, ni mzee wangu. Nataka niwaambie mzee Majuto mimi kanilea. Mzee Majuto anapokuja Zanzibar la kwanza lazima nitafute mwanawe. Anakaa na mimi, ananiongoza baadhi ya vitu. Katika zawadi alioniachia, ulisi alioniachia mimi vitu vitatu mzee Majuto. Kaniambia kwanza usidharau kazi. La pili, kazi nataka nidhamu. La tatu, hii kazi usikate tamaa, utafika pahala. La lingine akaniambia siku zote hii kazi ina mambo matatu. Hii kazi kuna kutafuta jina, kutafuta nafasi, pesa na kwa kitu cha mwisho. Kaniambia mimi nishaenda Mbeya, nimerudi kwa sini moja, wenyewe walishangaa.
Kwa hiyo ni vitu nimepata ulisi mkubwa sana, na nilikuwa mimi nina safari ya kwenda nyumbani kwake Donge Tanga nikaishi. Kama ukifika Donge utakuta kuna mti unaitwa Mdoriani. Nilimuuliza mara ya mwisho Zanzibar, huu mdoriani unakaa miaka 30, mzee utauwai? Kasema hii itakuwa ni kielelezo, ni nembo, watu watajua aliupanda mzee Majuto, hautosaulika jina langu. Kwa hiyo ni mzee wangu, ni vizuri sana kuiga vitu vya mzee wako.
Hey, hicho ni kitu kizuri ambacho naamini kabisa Mtanzania na wewe unayetazama TZ Time Online TV basi utakuwa umepata jibu ambalo wengi tumekuwa tukiuliza maswali yake. Kuna kitu kingine ambacho najua hata wewe pia ungependa kuambia Tanzania. Ni nini kinakufanya uwe na furaha muda wote?
Kinachonifanya mimi niwe na furaha muda wote, kwa sababu mimi niko Tanzania bara huku. Familia yangu inafurahi kwa kile ninachokipata kupitia na sanaa hii. Halafu nashukuru sana Mwenyezi Mungu asinipe uwezo wa kuwa na gari mapema, sababu kila wakati ninapotembea na mguu napata kuonana na mashabiki wangu, tunajadiliana mambo, tunasalimiana na wanafurahi ninachokifanya kwa kuwa wananiona sifungi vioo wala sina tinted. Mwenyezi Mungu kila anachokupa ushukuru kwa hili.
Kwa mara ya kwanza kabisa nasikia kutoka kwa msanii mkubwa akiongelea kwamba hataki kupata gari kwa sasa hivi ili aendelee kuonana na mashabiki zake. It's very amazing and funny. Lakini pia tunaomba tujue kitu gani ambacho ni kigumu katika sini ambazo unazifanyaga. Unapataga wakati gani au wakati gani mgumu ukiwa umepewa sini kufanya tuseme sini ambayo unakabidhiwa. Sasa fanya hii. Kitu gani huwa kinakuwa kigumu kwako sana? Kukalili maneno au kuongeza maneno? Yaani nini kinakuwa kigumu kwako unapopewa karatasi ya kukalili vitu ambavyo unapaswa kuviongea?
Cha kwanza kigumu sana nilivyokuja Pilipili Entertainment, kampuni kubwa ambao umepita ma industry wengi wakubwa wamefika pahali kwao. Kwa sababu sisi tulipotokea, mimi lazima niwe mkweli, tulikuwa tunashutia kamera za samaki. Nimekuja Pilipili, nimekutana midude hapa, mabeki magi kina kutana meredi, matreni, kuna watu wazima kana kina mzee Chilo wako nyuma, madirector kina Nileshi.
Okay.
Kwa hiyo kidogo nilikuwa na hofu kubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa na yani naomba ile script nikisoma imalize kwa wasiwasi. Hilo moja. Lakini lingine ilipofika hali nikazoea kidogo, ikawa kuna uwepesi. Lakini katika mtu ambaye ananipa tabu sana nikicheza naye, kuna mtu bwana anaitwa Salum na Sefu. Huyu mtu bwana kwanza kikujua na kutoa kwenye key. Ukiweza kujizuia na kujizuia inakuwa ngumu sana huyu mtu kucheza naye, akikujua na kufa threat kwanza, ili wewe utoke kwenye key yeye apasue. Sasa huyu mtu ana tabu sana kucheza naye huyu mtu bwana Salum huyu. Huyu mtu bwana ana matatizo, kwa hiyo ujiandae kucheza naye, ujiandae.
Miongoni mwa watu wanaokupa changamoto ni Safe.
Lakini sasa mimi najifunza kupitia kwake, kwa sababu unaambiwa siku zote jifunze kwa mjanja upate kuwa mwelevu zaidi. Kwa hiyo ninapata na enjoy kucheza naye, lakini huyu mtu ukicheza naye unapata shida sana. Kwanza ujiandae. Nikipata sini ya kucheza naye kesho, inabidi kucha nzima mimi natengeneza, naumba my dialogue yangu kichwani, na najiandaa nikakabiliana naye vipi.
Anakukeshesha.
Kama unavyomuona Kagere anajua kama mimi leo naenda kucheza na kina Yondani, kwa hiyo atajipanga vipi. Lazima ni usweli, mimi mpenzi wa Msimbazi bwana. Nasifia changu.
Haina shida. Jamani, watu wengi sana ambao nimeshakutana nao, nimeshawahoji kuhusiana na tamthilia ya Uhuru, wamekuwa wakipendezwa sana na jinsi ya ufanyaji kazi wako. Nini sana ambacho unakitumia mpaka kuwafanya wao wavutiwe na wewe? Ni ucheshi, nidhamu, heshima, ni nini haswa? Kwa sababu kila ninayeongea naye anasema bwana Sefu, lakini pia bwana Majaliwa, hawa watu nawaelewa. Sababu haswa inayosababisha watu wavutike kwako ni nini? Au una dawa ya mvuto?
Unajua kama narudia tena kusema sanaa haina mwenyewe. Alafu mashabiki wako unapokutana nao unawajua wanataka nini, wanapenda nini. Sisi watu wazima tuliokuwa age zetu sisi, kwanza hatuigizi, kwa sababu hakuna kile kikubwa unachokitafuta. Wewe unatafuta ule kuleta ule reality ulokuwepo na maisha ulioishi na unayakabidhisha kwenye sanaa. Sasa watu wanapenda ile misimamo ambayo unaweza kuifanya vile kwa utu uzima wako ukaifunza jamii kupitia wewe. Sasa washabiki wangu nishawajua wanapenda kitu gani. Wanapenda material, na sanaa zetu za Kiswahili ni maneno. Tunawapa maneno tu.
Huyo ni Bwana Majaliwa. Kama ulikuwa umjui vizuri, basi leo umepata nafasi ya kumjua. Wengi tunakufahamu kwa kukutazama, lakini tunapenda kujua nini haswa ambacho unakifanyaga ukiwa wewe kama wewe. Yani tunataka tumjue Majaliwa ambaye hayuko kwenye tamthilia, yuko katika hali halisi. Ni Majaliwa wa aina gani?
Mimi Bwana Majaliwa Alifaki ni mtu nilojaaliwa na Mwenyezi Mungu. Mimi kwa kifupi ni mfanya biashara. Mimi talent yangu nilokuwa nayo ni mfanya biashara. Ndio Mwenyezi Mungu anatuamrisha sisi watu wote tufanye biashara, ni wafanya biashara. Sababu hata waziri akistaafu anafanya biashara. Rais akishastaafu anafanya biashara. Mimi ni mfanya biashara, nafuata suna ya mtume wetu. Hii ndo kubwa langu sana. Isipokuwa tu mimi mwenyewe ni na maswaiba, na mimi kwa upande wa huku ni balozi wa kampuni moja inaitwa Selem Dosi Hardware. Yeye ni naizamini bidhaa zake na nawashauri ambao wanampenda Bwana Majaliwa Alifaki. Tuna bidhaa zetu vile Mamba Printer na mambo ya Conize, mimi ndo nawakilisha na mimi ndo nablandiwa na mavazi kila kitu, na supporter kubwa sana ya familia yangu na wenzangu na viongozi wangu, na naheshimu sana mheshimiwa wangu Dr. Ali Mohamed Shein. Kaniambia nije Tanzania bara nije kufanya kitu chenye adabu, kitu kilichokuwa chenye nidhamu, kwa sababu naangaliwa na watu wengi, naangaliwa na kila nyanja, na sinema inaishi chini ya miaka 200. Na mambo matatu kanisisitiza. Kupigaji wa picha usiokuwa na sababu ni kitu cha ambacho si kizuri, kinaweza kukuweka pabaya. Utengenezaji wa tattoo si kitu kizuri, baadaye unaweza kuwa mheshimiwa, kile kitu kikakushusha respect yako. Tattoo kwa sababu haifutiki, inaishi na wewe ushakuwa mtu fulani, afu ile itakutoa katika key. Na cha mwisho kwamba mapenzi yasiokuwa na sababu ni sio kitu kizuri sana kwa wakati tunakwenda nao, kwa sababu hii tasnia yetu inakuwa ina vivutio na vishawishi vingi. Kwa hiyo lazima hiki kitu tuwe careful sana nacho. Hiki kitu nimefurahia na nakifuata na nafuata sana misingi, kwa sababu mimi nikifanya vitu ambavyo careless, ina maana mimi watu wanaoniangalia mimi, wanaonifuatilia mimi, wataniona mimi siendi vizuri. Mimi naelimisha lakini napotosha.
Okay. Hii ni TZ Time Online TV na muda wetu ni mchache sana, kwa tuna vitu vingi sana ambavyo tungeongea naye, lakini muda ni mchache sana. Kuna maswali matatu tu ambayo ni ya muhimu na ni ya mwisho. Tunaita silly question, lakini we kwa sababu ni baba nitasema yale maswali ya kizushi kwako, sawa eh? Watanzania wanapenda sana kujua hivi vitu, lakini huwa hatupati nafasi ya kuvipata kwa wakati. So huu ni muda wako sasa. Kwa haraka haraka tu, Bwana Majaliwa, una watoto wangapi?
Nafunguka sasa. Kwa kiukweli Mwenyezi Mungu kanijalia na watoto wanne. Nimepata bahati kubwa sana, watatu wanawake, mmoja mwanaume.
Okay. Lakini kitu kingine ambacho tunataka kujua ni kwamba ni nini au mavazi gani unayapendelea kuvaa? Maana tushakuzoea na misuli, kanzu mara nyingi, lakini ukiwa nje ya sanaa ni aina gani ya mavazi ambayo unapenda kuvaa? Maana kwenye sanaa tunajua sababu ya kuvaa hivyo ni ule uhalisia uliopewa. So ukiwa mjiani au nyumbani nje ya sanaa, ni nini ambavyo unapenda sana kuvaa na usipovaa unajiona wa tofauti?
Kiukweli sisi bwana wakazi wa Zanzibar, tunaweza kusema wakazi wa Zanzibar wengi ni sisi ni mabaharia. Kwa sababu mzee wetu Mzee Karume ndo baharia wa kwanza. Kwa hiyo baharia sasa na wanajeshi wastaafu. Na kuna wakati watu wa maisha yetu sisi hatukupata bahati ya kuvaa. Kipindi kile tunavaa maguo majuma mlisho. Chini ni bagnie, juu ni bwagie. Na mashati ya Burundi. Tulikuwa tunatamani tuvae, lakini sasa hivi Mwenyezi Mungu atujalia nguo zipo. Kwa hiyo tunatamani zile pale tulipokosa kuvaa tujiachie na sisi tule jeans, tule pants, tule singlet, tujikowoshi. Mimi napenda sana katika mastarehe yangu sasa kuvaa na kula.
Okay. Kwa hiyo pensi, yani aina ya mavazi ni pensi, kuvaa na kula. La mwisho, Watanzania wanakutazama sasa hivi, unaweza ukawaambia kitu gani? Maana najua hii ni series ambayo imekusababisha ujulikane kwa kasi sana. So watarajie nini kutoka kwako? Kuna vitu vingine vinakuja tofauti na Uhuru, au ni Uhuru hii ambayo umeamua kukaza nayo kwa sasa?
Kwanza nawaambia Watanzania nawashukuru kwa kunipokea na nawapa tano. Wasikose kumwangalia Bwana Majaliwa Alifaki, na nakuja na vitu vingine ambavyo vizito zaidi ya hivi, kwa sababu hii sanaa ishafunguliwa na sanaa aina mwenyewe. Ushafahamu, mwandazimu kashapewa rungu sasa. Kwa hiyo nakuja kwa vingine, isipokuwa tu Haya maisha tunayoigiza wasifikiria ndo maisha yetu. Haya ni maisha ya sanaa, sanaa tunaelimisha. Kwa hiyo wasituchukulie kwamba vile tunavyofanya vile tuna roho mbaya, kwa sababu kuna watu maana Jasmine msamee nini, watu wanachukulia kama serious. Kuna mwingine kanitumia katika Instagram kwamba akiniona atanipiga jiwe. Yaani hivi vitu si vya kawaida. Kwa hiyo tunakuja, tushafungua milango. Tunakuja na vionjo vipya. Moto huwa hauzimwi, moto kwanza unawaka. Kwa hiyo mimi nauwasha moto sasa hivi mpaka likieleweke. Kwa hiyo mimi nawaambia wakae mkao wa kula, lakini watapata vitu vyenye adabu, vitu vyenye nidhamu, vyenye heshima. Lakini nikiigiza chizi chizi kweli, yule chizi hasa, nikiigiza mlevi mlevi kweli. La sio kama napenda pombe, mimi hata soda Coca-Cola sinywi. Namshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo nawaambia Watanzania wasikose kuangalia TV online T
TZ Time Online TV.
Time.
Usiondoke.
Unajua huwezi kuitaja hii mpaka unywe maziwa na chocolate.
Okay.
Kwa sababu ni jina.
Usiondoke baba, tuambie Watanzania social network yako, I mean networks zako, yani wanakupata kwa jina gani, labda Instagram kama unatumia Facebook.
Wakiingia katika Instagram wataandika Mzee Majaliwa Alifaki.
Okay.
Pale wanatia comment, wanaagi, wanafanya kila kitu pale. Namba yangu ya simu 0655 0655 223209. Wakizidisha namba moja umempigia Dr. Ali Mohamed Shein au Mheshimiwa Magufuli au Mheshimiwa Makonda, watapotea.
Asante sana. Kauli ya Makonda, usije mjini bila kuoga. Naona watu wameishikilia vizuri sana. Naitwa DZ Queen and this is TZ Time Online TV. Tulikuwa na Bwana Majaliwa, ameongea mengi sana, japo muda ni mchache, lakini naamini tulivyopaswa kuvipata kutoka kwake tumevipata. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu TZ Time Online TV. Like, weka comment, utakuwa umetisha sana. Bye.